Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tumeamrishwa kusoma sana Qur'an, kukaa katika vikao vya kheri kama hivi. Ndipo hapo Africa TV2 tukaamua kwa dhati kabisa ili tuweze kuandalia vipindi bora. Miongoni mwa vipindi hivyo ni kipindi hiki kizuri, kipindi cha dini iliyonyooka, kipindi ambacho kinazungumzia masuala ama uzuri wa Uislamu. Na mwalimu wetu ambaye huaga tupo naye katika kikao hiki si mwingine ni Sheikh Twalib. Huyu ni imamu mkuu wa Masjidi Huda huku Chamanzi.
Huda.
Kwa hiyo yeye ndiye ambaye tumepata nafasi ya kuweza kupitishwa naye katika baadhi ya masomo muhimu ambazo umekutana nazo katika nyakati tofauti tofauti. Karibu zidisha sauti ya runinga yako, na kuna jambo zuri leo tunaendelea kulizungumza. Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na faida ya Ramadhani katika mwezi huu mtukufu, katika faida ya Ramadhani katika jamii yetu, na leo tunaendelea kutazama adabu ama maadili ya saumu, unaweza kuleta hivyo pia. Kwa hivyo hiyo saumu uliokuwa nayo ina adabu yake, ina maadili yake. Kwa hiyo kama ulikuwa uyafahamu, Sheikh Twalib yupo hapa kwa ajili ya kukupa, lakini kama ulikuwa unayafahamu si vibaya leo ukapewa mengine zaidi. Sheikh Twalib, kwa mara nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maadili.
Baada bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad.
Naam.
Naam, tukisema adabu kwa maana maadili. Naam, sasa yale maadili ya Ramadhani inayotakiwa wewe uwe.
Tayeb.
Kwa haraka haraka ningekupitisha yale tuliyozungumza. Tulisema mtu kuzuia ulimi na maneno mabaya, tukasema mtu awe anazidisha dhikrullahi subhanahu wa ta'ala, tukasema afanye wingi wa sadaka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na yanauzidi baada ya hapo ni kwamba iftar, kufuturu, futari ya halali. Yajitahidi mtu katika mwezi wa Ramadhani futari yake iwe ya halali.
Na hapo ndo kwenye kipengele pia mwalimu, miongoni mwa kitu ambacho kinatukosesha fadhila ama Mwenyezi Mungu atunusuru, jamii ya watu wengi wanakosa fadhila kwenye kutafuta futari ya halali.
Aha.
Yaani hapo kumekuwa na kipengele, itakuwa vizuri tukicheza sana hapo.
Naam, naam, futari ya halali kwa maana kazi yako inaokupa ile riziki iwe ya halali. Kuna kazi hatuna haja kuzitaja, wote tunazijua. Kama mtu anauza mvinyo, anauza vitu kama hivyo,
Au wazee wa kabali,
watu kazi yao ni utapeli. Naudhu billah, mpaka sasa hivi kuna vikosi maalum, watu wanapiga simu, wanakudanganya hivi, wanakudanganya hivi, mtu anarusha pesa. Unaona huyu akishukua pesa za watu kama hizo anakwenda kula na wanawe na uhadaa mwingine, mambo ya cheki, kufoji cheki na mambo mbalimbali, na kuuza pombe na mambo
kubeti, watu wanakula kwa kampuni za kubeti.
kama hili swala la kubeti, ingawa wengine watachukia, lakini katika dini yetu si halali, kwa sababu ile mali ya watu inakwenda bingari badali, kwamba ikalikuwa mimi nikitoa hiyo shilingi 10,000 au 5,000 na mimi napata kitu fulani, lakini watu inawezekana milioni 5, 6, 7 wote wakakosa, anapata mtu mmoja.
Ukweli usemwe.
Sasa zile zimekwenda badili ya wapi?
Maana
Si halali kusema kweli. Unaona, si kwamba kila lilokuwepo katika jamii ndio linafaa kufanyika, haithala. Jengine kama tulivyosema, kuhusu tunajikita sana hapo katika kufutari. Futari iwe ya halali, damu yako itakuwa ya halali. Ikiwa ya haramu, basi mwanao utamzaa na kuwa haramu, ndio ni hatari yake. Na watu wengi hapa wanakosea katika zile taratibu za futari. Kwanza mtu afutari akisikia adhana tu imeanza, basi pale pale afungue kinywa, ndio futari yenyewe.
Kuna watu wanaleta umwamba pia katika hayo.
Ukiambia futari si lazima ile kwenda nyumbani kwa la mihogo, la, tunakusudia ile adhana Allahu akbar, basi wewe unachukua kipande cha tende na maji unakula. Na tumesema sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji na tende.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutataja nini maana yake na tutataja faida zake. Tunawakumbusha baadhi ya ndugu zetu ambao adhana imefika, yeye hata habari hana, anaonesha kwamba ndio ucha Mungu, kumbe wala si ucha Mungu. Qur'ani imesema wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanadhani wao ndio wako katika kufanya mema. Ile
Wanaita umwamba kwamba mimi naweza kukaza.
Kakaa tu pembeni nini. Unakwenda kinyume na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inatakiwa sunna yake, na kama kweli unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio maneno, kumpenda ni vitendo zaidi. Umpende kwa vitendo, tukuoneshe. Unadhani kila mmoja kati yetu kama ana mpenzi wake anampenda, atamuigiza mpaka kusema.
Tayib.
Na akimwambia nenda Ilala saizi atakimbia mbio ende Ilala. Panda gari ya mwende Bagamoyo sasa hivi atakwenda.
Kwa ajili ya yale mapenzi.
Mapenzi.
Naam.
Wanasema watu innal muhibbu liman yuhibbuhu muti'u, anaupenda kwa yule anampenda, anatii.
Umesemani Shekhe, umeitaja moja kati ya aya kipenzi ya dereva wetu wa Africa TV, Shekhe Ali Mzizi.
Ni msemo, sio haya.
Ni msemo, naam, ni msemo. Urudie tena kwa heshima yake.
Innal muhibba liman yuhibbuhu muti'u, yani yule anayependa kwa yule anayempenda anatii, hata habishi kwa kama maiti mbele ya mwoshaji, anaweza kampindua anavyotaka.
Tayib. Manake una
Sasa kama wewe unampenda mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, fuata mwenendo wake huu.
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Yeye akati fika anachukua tende, maji, anafuturu. Usifuturu kwanza kwa muhogo wala kwa saaleti, haya mambo yanakuwa hayendi namna hii, unaona. Halafu lakini hapa tujikite vile vile, kuna dua maalumu pale, Allahumma laka sumtu wa alayka aftartu wa bika amantu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Dua ile sunna kuisoma, na mtu ambaye hakujua basi ahifadhi basi ile dua, kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimesilimu kwako, kwa maana nimejitupa kwako kwa amri zako zote, nimekula nimekunywa hapa, imeondoka kiu yangu, na inshallah nitapata ujira. Hii yote katika zile maana za nani. Sasa ale hii akifuturu kwa haraka, la pili asome ile dua, unaona. Sasa tuje kwa nini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana tende?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna siri gani?
Kuna siri gani hapa?
Naam.
Tunataja baadhi ya faida zinaweza kufika hata 10, lakini hata tukipata 5 si vibaya.
Sawa.
Kwanza tende, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume kwanza akasema nyumba yoyote ambayo kuna tende hakuna njaa. Nyumba yoyote kuna tende hakuna njaa. Maana yake nini? Ukichukua tende na maziwa utakula na maji utakunywa, kama tende tu.
Tende na maji utakunywa, kama tende tupu pia unaweza ukala.
Naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo la kwanza, zile tende zinaondoa, zinakomaza nani, akili. Akili ya mwanadamu inakuwa haitetereki wala hapagawi haraka. La pili, kupata haja kwa wepesi. Yaani mtu anaokula tende hapa anatuonesha kwa mwezi mzima, lakini daima siku zote tunasema yale tunayofanya katika Ramadhani ni mwanzo, lakini ni mwendelezo. Kwa hivyo tende katika faida zake vile vile kupata haja ndogo kubwa kwa wepesi. Mtu yote ambaye hana hilo inampa tabu haja kubwa au ndogo, kila siku asubuhi akiamka akila zile tende 7, kutoa kokwa 7 zile kwa siku, basi huyo tumbo lake litakuwa zuri, maradhi ya tumbo yataondoka, na vile vile kupata haja ndogo na kubwa. Lakini bado faida kubwa zaidi kwa mjamzito,
Faida ya tende hii.
faida tena.
Kwa nini Mtume alisisitiza tuanze kufungua na tende?
Kwa nini alisisitiza? Naam, mjamzito akifika kuanzia miezi 6 aanze kula tende tena kwa wingi kiasi, kitu ambacho kiko madukani siku hizi hakina Ramadhani wala mfungo mosi.
Tayib.
Naam, akianza kula tende zile, basi atajifungua bila kisu. Hii ndio falsafa yake, bila operation, Kiswahili bila upasuaji.
Bila operation maana yake. Bila upasuaji.
Atajifungua. Lakini turudi kwa sisi akina baba, tunasema na hasa kwa vijana wetu wanaosumbuka Wanasumbuka sasa hivi na madawa mbalimbali, toka ilikuwa siri mpaka sio siri.
Naam, naam, naam Sheikh. Hapo ndo penyewe Sheikh. Siku hizi kuna alkasus.
Tende inatibu, inaongeza nguvu hizo, nadhani ushanifahamu.
Tumekolewa vizuri.
Naam, nguvu inaongeza tende kwa kila siku ukipata 7 kwa mwaka mzima au kwa miezi au kwa lakini Ramadhani ndiyo msingi mkubwa. Naam.
Faida ya tende hizo. Kwa hiyo mwalimu, ngoja niongee kwanza na watazamaji. Kwa wale ambao ndo faida ya kutazama kipindi bora kabisa. Sheikh Twalib hapa anatuletea vitu ambavyo kimsingi vina faida pia kwetu sisi watazamaji. Manake kama nyumbani kuna mjamzito, chukua hiyo kutoka Sheikh Twalib. Chukua vipande 7 vya tende mpe, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta mkono wake wa kheri. Anapokwenda kujifungua atajifungua bila kufanyiwa upasuaji. Lakini kwa wale ambao nyumbani wanaume kidogo maongezi si mazuri, hususan nyakati za usiku, tujitahidi kupata tende kila leo. Lakini pia kwa wale ambao choo hakipatikani, ni Sheikh Twalib ametupa darasa kubwa sana leo, ametupa faida kubwa mno. Bila shaka somo la leo limekuwa zuri kweli kweli. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunakuja kuendelea na mengi mazuri kutoka kwa Sheikh Twalib. Kumbuka hiki ni kipindi ambacho kinakujia muda na wakati kama huu, kipindi kinaitwa Dini Iliyonyoka, na mwongozaji wa kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Ayubu Mgema, lakini mwalimu wetu nahodha, vyovyote utavyomuita, si mwingine ni Sheikh Twalib. Tafadhali twende mapumziko, kisha tutarejea. Alhamdulillah. Kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kukukumbusha kuendelea kuyafanyia kazi haya ambayo tunayazungumza. Lengo tusiyaache kuyatazama. Lengo baada ya Ramadhani ikiisha, basi turudi kuwa wapya, na tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hivyo si vibaya pia tukacheza katika mwezi wenyewe. Na hapa tunakwenda kutazama maadili ya swaumu ama adabu ya swaumu, na anayetuongozea hili si mwingine bali ni Sheikh Twalib Ahmad. Yeye ndiye ambaye tumempa nafasi ama tumemuomba mwalimu wetu huyu yeye aweze kutupa faida kuhusiana na masuala mbali mbali. Kwa hivyo zidisha sauti ya runinga yako, na tuliishia pale kwenye faida ya tende na nami nikasherehesha kidogo lakini sasa Sheikh Twalib Ahmad, tuendelee kutokana na hiki ambacho tunakizungumza,
Naam. Hayo yote na haya yote tunasema ni mahasini lislam, uzuri wa Uislamu, dinan qayyima, dini iliyosimama kwa misingi sawa.
mazuri ya Uislamu.
Haya na faida hizi hazimuhusu Muislamu peke yake, hata sio kwa Waislamu. Kwa faida yenu tu watazamaji, kuna Mayahudi wanafunga hii saumu, si Waislamu wanafunga Ramadhani. Falsafa yake na maana yao na hikma, afya zao zinaboreka.
Tayib.
Kuna mambo kama haya tuliyotaja, naona wapo hii vitu wenyewe wanasema vitu kama hivyo. Kwa hivyo tunasema inaweka ubongo vizuri, tumesema haja vizuri, tumesema hata ulimi, hili nilikuwa sijalitaja hili ulimi, yani katika kusema fasaha, Kiswahili kizuri, matamshi.
Naam. Matamshi.
Nadhani baadhi yenu mnanisikia mimi ninavyozungumza.
Ala, Kiswahili kizuri kimenyoka, shehe unanyosha hivi.
Naam, mimi nakula tende kila siku asubuhi 7.
Mashaallah.
Vile vile sauti kutoka. Jengine ni mishipa ya mwanadamu hii ambayo inapita damu inakuwa vizuri sana, na damu yako inakuwa safi, yani inaachia vizuri.
Naam.
Unaweza kwenda Muhimbili au ukaenda Moi au wapi, kwamba kuna mshipa mmoja umeziba. Nadhani wote tunasikia habari hizo.
Naam, yapo hayo.
Katika moyo unaambiwa mshipa mmoja haupeleki Kama utatumia hii dawa aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatusisitiza katika Ramadhani, ukifungua fungua na hiyo, basi haitoziba ile mishipa yako.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vile vile, lakini sio mishipa, na kuna mifupa inakomaa. Naam,
Hatujui hayo Sheikh.
hii ndo habari watu waijue katika maadili ya Ramadhani, kukomaa mifupa. Lakini vile vile kwa wale ambao wenye ugonjwa wa magoti,
Kuumwa huu.
kuumwa magoti kunapungua sana kama mtu atatumia tende kwa muda mrefu kiasi fulani. Chuo ni kile kile, tunasema shina ni Ramadhani, alafu huko kwingine vinaashiriwa.
Naam, tayib. Tayib.
Na hii yote nawakumbusha, tunatafsiri neno moja tu la Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun.
Tattaqun, tunapiga mstari hapo.
Ile tuwapigia mstari pale mwekundu, muweze kumcha Subhanahu wa Ta'ala, mtapata hayo. Tumesema vile vile kwamba msisahau kuna uwepesi wa kuzaa, ambapo sasa hivi asilimia nadhani 80 au zaidi
Nyingi yani asilimia zaidi ya 50.
kisu watu wanajifungua kwa nani,
Operation, kwa upasuaji.
naam. Vile vile yunadhifu almathana, tunasema inasafisha kibofu cha mkojo.
Tende.
Hiyo hiyo, hayo mambo 10 nishakutajia.
Na haya na aliyozungumza ni daktari wa madaktari duniani, Mtume Muhammad.
Naam. Baada ya Mtume kuyazungumza hayo, sasa wanayajua watu baada ya karne 14 kashayasema kule.
Baada ya Mtume kuyasema kipindi hiko.
Na ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha, alisema, aliletewa daktari na yule mfalme wa Misri Muqawqis, aletewa yule mwanamke jaria, akamsilimisha, akamuoa, akazaliwa Ibrahimu alayhi salam, Ibrahimu mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini aliletewa na daktari kwamba huyu daktari kama wake ndio kama wa rais, daktari wa kiongozi mkubwa wa Kiislamu Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi
Mtume alimwambia wewe huna kazi kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia daktari, wewe huna kazi kwetu kwa sababu ya masuala kama haya.
wasallam. Anamwambia daktari, huna kazi kwetu. Naam.
Akasemaje? Sisi tuna mambo matatu. La kwanza, sisi hatuli mpaka tuwe na njaa. Sio kula kwa kengele, ishafika saa 7 lazima, japo huna njaa, mpaka tuwe na njaa.
Sheikh, unazungumza vitu ambavyo mimi nikikaa hivi nikivitafakari ndo vitu ambavyo vipo. Hiyo kauli thamani kidogo. Mimi Africa TV nilipewa kipindi cha daktari wako. Kila daktari anayekuja anasema kinachotuathiri watu wengi siku hizi tunakula kwa mazoea. Yaani hatuli mpaka usikie njaa ndo ule. Ikishafika saa 7 tunajua ni utaratibu tule, asubuhi tule. Naungana na hilo Sheikh, unatupa vitu vizuri. Tuendelee mwalimu.
Kwa hivyo huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa katika ambayo sisi nahnu qaumun la nakul hatta najua, mpaka tuwe na njaa.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Sasa angalia kinachofuatia, tukiwa na njaa hatuli tukashiba. Akisema hatuli tukashiba, si maana tuna njaa. Ukana njaa utapata ile wanasema mtapie mro, lakini tunakula kwa kiasi ya tumbo lako.
Hatuvimbiwi, tafsiri yake.
Kamwambia sisi watu hatuli mpaka tuwe na njaa. Tukiwa na njaa hatushibi, tukila tukashiba sana.
Hatuli tukashiba.
Lakini sisi vile vile ni watu ambao tunagawa tumbo letu katika maeneo matatu: chakula, maji na pumzi.
Subhanallah. Na madaktari siku hizi ndio wanasimamia hayo.
Hayo kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Enzi hizo hakuna daktari anaweza akayavuka hayo au akayakanusha.
Subhanallah.
Akamwambia, bwana, huna kazi, wewe rudi nyumbani kwenu.
Sisi tayari tuna mwongozo wetu.
Sasa
Alhamdulillah. Mtazamaji wewe ambaye unatazama Africa TV2, hebu sema alhamdulillah kwa kuzaliwa Muislamu, maana yake Uislamu ulishamaliza. Yaani shida yetu sisi jamii, Sheikh Twalib, ambao mimi naiona hatuifahamu dini, hatusomi, hatuchambui, na mashehe mkiwa mnatuletea vitu kama hivi ndio tunapata kuona Sheikh Twalib Ahmad. Lakini Mkiwa hamyasemi sana haya, watu hawaelewi, hawajivunii Uislamu wao.
Naam. Sasa mimi sio daktari, lakini haya ninayozungumza ni ya udaktari, na hawezi kuwa hapo.
Taib. Na
Kwa nini kazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi ninayezungumza.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo hayo tumetaja mambo 10 hayo, na la 11 ni inasafisha ubongo, dimagh. Inasafisha ubongo, mtu anakaa vizuri. Kwa hivyo hii ni katika tuondoka pale mtu anapofuturu afuturu, afungue kwanza kwa tende na maji, na hiyo ni mwendelezo katika maisha yake, faida zake ni hizo.
Manake ataishi kwenye maadili ya swaumu. Manake ukifungua kwa tende unaifanya sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Maana yake unaishi katika adabu ya swaumu. Moja kati ya jambo zuri ambalo umetuletea Shekhe, nadhani una mengi lakini muda nao si rafiki.
Ndio.
Mimi nikuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia afya njema, ili kesho tena Allah akijalia muda kama huu utupe nondo hizi unazozisema. Mimi siiti elimu, naomba nitumie neno nondo, vijana wanasema, kwa sababu ni vitu ambavyo venye faida kubwa sana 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 sana.
Asante sana.
Tunakushukuru sana Shekhe. Allah akijalia tukikutana tena hapa, tunaamini kuna mengi mazuri yanakuja zaidi ya haya. Mtazamaji wa Africa TV2, shukrani za dhati sana kwa wewe ambaye ulitazama kipindi mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia mwisho. Mimi nikuombe katika dua zako zile usisahau kumwombea Sheikh Twalib Ahmad. Allah amjalie umri mrefu wenye manufaa ili tuendelee kufaidika na hivi ambavyo anavizungumza. Mimi naitwa Ibu Mgema, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, kwani mwanzo wa hili ndo mwanzo wa kipindi kijacho, mwisho wa hili ndo mwanzo wa vipindi vijacho. Mimi na Sheikh Twalib tukitoka hapa tukimaliza hili tunajadili kipindi kijacho tuje kukuletea nini. Mimi naitwa Ibu Mgema, mpaka wakati mwingine, wabillahi tawfiq.